Zitakuwa bayana siri.
Niseme tu itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa nitoe neno la shukurani, nikushukuruni sana kwa nia zenu njema kwangu. Inshallah Mwenyezi Mungu akulipeni kwa mujibu wa nia zenu. Kiukweli mlichokionyesha ni mahaba na upendo mkubwa kwangu. Niseme kwa dhana zenu, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Sina cha kukulipeni. Sijui kama watu wa habari wametoa hizi habari kubwa namna hii. Usemaje mzee? Watoe? Sawa bwana. Hizi ni habari kubwa. Haya ni mahaba. Sasa kwa sababu Sheikh Ahmad Saidi spika na msemaji wangu, wewe si nitakutumbua, utaendelea kuwa spika tu. Ulisema kwamba haya ni mapenzi. Mtume Muhammad alikuwa siku moja na sahaba wake mmoja. Yule sahaba akawa anamwambia Mtume, mimi nampenda mtu fulani. Mtume akamwambia, anajua kama kweli wewe unampenda? Akasema hapana, hajui. Akaambia, haya, mwambie kama kweli unampenda. Yule mtu akaja mbele ya Mtume Muhammad. Alipokuja akamwambia, mthibitishie. Akamwambia, Rasulullah, nimekuambia mimi huyu bwana fulani bin fulani mimi nampenda. Yule mtu akasema, ya Rasulullah, na mimi nampenda. Na ndivyo tunavyotakiwa tupendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nikushukuruni sana na la fakhra, hii si kwa kujifakharisha, lakini kwa dhati mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba viongozi wote ambao wako ndani ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Dodoma, mimi sina shaka nao.
Takbir!
Na hichi mlichokionyesha inaonyesha nyinyi pia hamna shaka na mimi.
Mkono kwa mkono
hadi peponi. Sasa mimi sioni tabu, na haya yapo tu, kutokea mtu wa nje aseme anamchukia shekhe wa mkoa. Mchukie, lakini mimi sifanyi kazi na wewe. Na ukinichukia mimi nitakupenda. Na kile kinachostahiki nikufanyie, umefanya vizuri, hata kama uko nje ya baraza nitakufanyia na nitakusifu. Na kile ambacho utakwenda kombo huendi sawa, nitakwambia huendi sawa, endelea kunichukia. Tofauti ya baraza letu kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA mkoa wa Dodoma tofauti na mikoa mingine. Mikoa mingine ndani ya baraza shekhe wa mkoa hakubaliki na mashekhe wa baraza la mashekhe mkoa. Shekhe wa mkoa haelewani na katibu wake wa mkoa. Shekhe wa mkoa haelewani na wajumbe wa halmashauri. Unamkuta pengine shekhe wa mkoa yeye na katibu wake tu wanafanya kazi, lakini wilaya zote zina mgomo. Lakini sifa hiyo Dodoma haipo. Iletwe na watu tu, watu wenyewe waamue, na wakiamua pengine kwa fitna zao na hasadi zao na chuki zao binafsi, Mungu ndo atahukumu. Lakini Dodoma tunapambika kwa upendo, uaminifu, lakini namna tunavyofanya kazi kwa pamoja, naamini bila nyinyi mimi peke yangu siwezi kabisa. Kwa hiyo sisi tuendelee kufanya kazi. Najua Mwenyezi Mungu hasemi jambo isipokuwa akisema hilo jambo lina athari. Aliposema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu nyote, wala msifarikiane. Tofautianeni, kutofautiana kupo. Hata maimamu maaima Walitofautiana katika mitazamo kwa mujibu wa rai zao, lakini hawakufarikiana. Kufarikiana, kuwekeana mashonde, chuki, hili halipo katika dini. Na ikifika mahala kama wenzetu wengine ambao wako ndani ya baraza, yani wamekeana mashonde, chuki, hakutopatikanika maendeleo, kwa sababu farka ni sumu ya maendeleo, kuanzia ngazi ya familia, kaya, jamii, mpaka viongozi wa taasisi au serikali au vyama. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani, wala tanazau fatafshalu watadhhaba rihukum, wala msigombane mtafeli, mkifeli umoja wenu, nguvu yenu itaondoka. Mifarakano ni sumu ya maendeleo. Kwa nirudie kusema na kushukuruni sana, tuendelee kushikamana hivyo hivyo, lakini na sifa hizo mlizonipa nyingi, natamani pia sifa hizi sio nyinyi, hata kiongozi wangu wa juu, sio niseme natamani, anazijua, na hata viongozi wangu wa juu wanazijua, lakini namuomba Mungu nisibweteke, kwa sababu Waswahili wanasema mgema akisifiwa tembo hulitia maji. Sasa nisije nikalitia tembo maji huku mnavyonisifia na dua. Mgosi, umenielewa bwana? Eh? Ni kindedi hicho. Sijui umenielewa eh? Tulikuwa tunaongea lugha Afghanistan kidogo. Ndugu zangu wanabaraza, wajumbe wa mkutano mkuu kutoka wilaya mbalimbali, mimi nikazie tu niseme nendeni mkafanye kazi. Nendeni mkafanye kazi, kwa sababu tunatakiwa tufanye kazi. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume Muhammad, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, waambie ewe Nabii Muhammad watu wako, fanyeni kazi, Mwenyezi Mungu ataona, sio binadamu eh? Usimuona Mwenyezi Mungu ataona kazi zenu na Mtume Muhammad, lakini binadamu atakuwa mashuhuda. Ukifanya kizuri utaonekana umefanya vizuri, na ukifanya vibaya utaonekana umefanya nini? Vibaya. Tumesomewa na kiongozi wetu hapa, mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa, kwa Kiswahili nilichofundishwa na ninachoelekezwa cha Chama cha Mapinduzi CCM, NEKI kada huyo. Kwa hiyo na sisi kumbe tuna mneki. Sasa sijui inakubalika, nimuulize Alhaji Kilalo. Inakubalika hiyo? Ala. Kwa hiyo mneki wa BAKWATA sio wa CCM. Asante Mheshimiwa Mneki, umetuongoza vizuri na hii inapendeza. Yaani tumekuwa na mjumbe wa halmashauri kuu anayejitambua. Tungepeleka poyoyo kule kwenye mkutano, sijui kama maelekezo kama haya tungepata. Sifa ya kwanza, huyu bwana ni mwalimu. Sifa ya pili, ukimkabidhi kazi utachukia. Maana yake utachukia kwa namna anavyokukera, anavyofuatilia. Alafu yeye jambo lake lolote ni under document, haendi ashwaia, lazima aandike. Hawa kina Sheikh Nchalo wanajua kukiandika kitu, makuti bakara wa ma hufidha farra, kilichoandikwa siku zote kinabakia na kilichohifadhiwa kinafanya nini? Kinaondoka. Tuwe tuna utaratibu wa kuhifadhi kumbukumbu zetu, na hasa makatibu. Narudia, na hasa makatibu. Narudia, na hasa makatibu, kwa sababu katibu ni mtunza kumbukumbu na nyaraka. Miongoni mwa kazi za katibu ni mtunza kumbukumbu na nyaraka za ofisi, na muitisha vikao kwa amri ya shekhe, mkutano mkuu, halmashauri, kwa amri ya nani?
Ya mwenyekiti. Yuko katibu wangu mmoja, Mwenyezi Mungu ampe afya njema huko aliko. Siku moja aligombana na Alhaji Kilalo. Aliambiwa kazi zako wewe ni kutunza kumbukumbu na nyaraka za ofisi. Sema session take radhi eti eh? Huwezi kunipa kazi ya kidhalili namna hiyo. Yaani mimi katibu mzima leo nitunze nyaraka na kumbukumbu kweli? Basi ona mzee Kilalo akakasirika, akamwambia katibu gani ujitambue wewe? Hufai kuwa katibu wewe. Usomi katiba. Katiba ndio inasema hivyo. Katiba ndio inasema hivyo. Kwa hiyo sio kazi ya kidhalili. Kama huwezi, wewe huna kazi, kwa sababu katibu ndio ofisi. Naamini makatibu wa BAKWATA mnanielewa. Jumuiya zetu JUAKITA na JUVIKIBA mnanielewa haya ninayozungumza. Niseme tu, nilipotambulisha baraza la mashehe, tumeona baadhi ya baraza la mashehe wajumbe, tumeona mashehe wa wilaya baadhi kuwa ni wajumbe baraza la mashehe mkoa. Sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi. Ndugu zangu mashehe wa wilaya ambao ni wajumbe baraza la mashehe mkoa, mtapewa fursa ya kuchagua. Utaendelea na ujumbe baraza la mashehe mkoa, uachie ushehe wako wa wilaya, au uachie ujumbe baraza la mashehe mkoa, alafu tujaze sisi baraza la mashehe mkoa, uendelee na nafasi yako ya shehe wa wilaya. Na hili lilikuwa muda mrefu sana, isipokuwa tulimuomba mufti tu kwamba tunaomba mufti tuende nao mpaka kwenye uchaguzi, na mufti akatukubalia hilo. Na hata wale waliokuwa wajumbe baraza la ulama taifa, kina Sheikh Shaban Juma, kina Sheikh Ismail Habib Makusanya, Sheikh wa mkoa wa Shinyanga na wengine, mufti aliwahiarisha. Mzee wangu Sheikh Shaban Juma, Sheikh wa mkoa wa Arusha, akasema, Sheikh, mimi naomba nibakie na usheikh wangu wa mkoa, baraza hilo tafuta mtu. Na Sheikh Ismail Habib Makusanya naye akakubali. Lakini kuna shekhe mmoja wa mkoa fulani, kwa utu uzima wake na yeye akaambiwa ateuliwe awe mjumbe baraza la ulama, achie ushekhe wa mkoa. Ah, mufti hapana, mimi niache nibaki huku huku. Kwa kabakia katika ushekhe wa mkoa. Kwa hilo nimetaka muelewe, na hiyo ina mantiki nzuri tu. Yaani uwezo ukawa shekhe wa mkoa, shekhe wa mjumbe baraza la mashehe wilaya, alafu kuna tatizo linamhusu shekhe wa wilaya, alafu huku huku wilayani tena unakuja kuhukumu wewe. Haipo hiyo, sio? Lakini lingine, tunapokwenda katika uchaguzi, niwahusie ndugu zangu, tusiruhusu mamluki katika ngazi zote. We Abubakari, katibu wa JUVIKIBA mkoa, unanielewa? Hatutaki mamluki. Tunataka watu wenye kulipenda baraza, kuanzia kumpenda Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Sio unampenda Mufti afu shekhe wa mkoa unamchukia, wewe bado ulipendi baraza. Ukilipenda boga, Waswahili wanasema penda na ua lake. Kwani mbona maneno yapo tu? Sasa wewe unampenda Mheshimiwa Mufti afu watoto wa Mufti unawachukia. Watoto wa Mufti ndio mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa ile nini ya dini ile, au sio? Tume ya dini. Kwa hiyo kama wewe kweli mpenzi wa baraza, unampenda Mheshimiwa Mufti, basi wapende wana baraza. Sijui umeelewa vizuri? Kuona kwamba unampenda Mufti afu mimi nampenda, wewe muongo, unataka nafasi tu ili Mufti aone kwamba unampenda, kuchagua uje kutusumbua huko. Wenyewe tumekaa na umoja wetu, uje kutugombanisha, kutupigisha vichwa hapa na nini. Na Mtume anasema man atakum wa amrukum jamia yuridu an yufarrika jamaatakum faqtuluhu, au sio? Yoyote ambaye atakuja atakukuteni mpo kwenye umoja wenu, anataka kukusambaratisheni. Kauli imetumika faktuluhu, yani muweni.
Sasa hivi sisi tuna mamlaka kuwa, kwa maana huyo achaneni naye, msimsapoti. JUAKITA mnanielewa, Juvikiba mnanielewa. Tuhakikishe kwamba wilaya zote, kata mpaka msikiti zimepata viongozi madhubuti, viongozi wanastahiki, sio bora kiongozi. Tunataka kiongozi bora, sio bora. Mkasimamie chaguzi zenu wilayani, muhakikishe nafasi zote zinapata watu, watu ambao mnaona mnaendana nao. Mnaona watu hamuendani nao, hao hawafai. Sio anaendana na mtu mmoja kwa matakwa yake binafsi na nini. Imeleka vizuri? Yaani sisi huko hatukufuatilieni katika chaguzi zenu mnafanya, chagueni watu, Sheikh Lalo nielewe, wanaoendana na sera zetu za kibaraza, lakini wanaowaheshimuni. Huyu atakayetoka huko awaheshimu afu aje mkoani hapa anataka nafasi, hatumpingo. Si umeelewa vizuri? Lazima kwanza anamheshimu shekhe wa wilaya, anamheshimu mwenyekiti wa halmashauri, anamheshimu katibu, anaheshimu baraza la mashehe. Tutamwambia haya, hao hao ndio watakaokuchagua huko, nenda kwao. Usije ukaja ukasema huu nimekatwa, sijui nimedhulumiwa, sijui lakini pia msikate watu majina. Msikate watu majina. Leteni fomu kama zilivyo, hata akijaza, hata chizi akijaza nyewe mleteni tu. Imeeleweka vizuri eh? Sisi tuna kawaida ya kuweka alama. Huyu ana alama A, B. Sasa kama huko hafai mwekeni hata alama X tu. Ila msimnyime fomu. Mjadilini, mpeni alama X. Akija alama X ndugu yetu umefeli. Kuna alama X si mwisho hiyo. Sisi tumeelewana vizuri? Lakini tusiache magepu. Hapa kwangu ukija mimi sina gepu.